Ndugu waandishi wa habari na ndugu wananchi wote wa mkoa wa Katavi, kwanza nimshukuru Mungu kwa siku nyingine hii ya leo, siku nzuri ambayo tuna jambo pia maalum ambalo linakwenda kufanyika katika mkoa wetu, na madhumuni ya kuitana leo hapa ni kutoa taarifa kwa umma kuhusiana na jambo lenyewe ambalo linakwenda kufanyika katika mkoa wetu. Jambo linalokwenda kufanyika hivi karibuni katika mkoa wetu ni uzinduzi wa kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia maarufu kama Mama Samia Legal Aid Campaign ambayo tunatarajia kuifanya katika mkoa wetu kuanzia tarehe 24 Januari mwaka 2025. Kampeni hii ya Mama Samia Legal Aid itafanyika kwa muda wa siku 10. Siku ya tarehe 24 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025 itakuwa ni siku ya uzinduzi, na baada ya hapo kazi itafanyika katika maeneo yote ya mkoa wa Katavi. Lengo la kampeni hii ambayo Mheshimiwa Rais ameridhia ifanyike ni pamoja na kuhakikisha kwamba wananchi wasiokuwa na uelewa kuhusiana na mambo ya kisheria wanapata uelewa kuhusu mambo ya kisheria, lakini pia itahusika pia na utatuzi wa changamoto mbalimbali za kisheria ambazo wananchi watakuwa wanaziwasilisha kwenye timu za wanasheria wasaidizi ambao watakuwa wanafanya kazi hii. Kwa maana hiyo, kwa ujumla wake ni kampeni ambayo itakwenda kutoa msaada wa kisheria kwa wananchi ndani ya mkoa wetu wa Katavi. Kama nilivyozungumza awali, la kwanza ni kuongeza uelewa wa masuala ya kisheria kwa wananchi wetu, lakini la pili ni kutatua changamoto za kisheria ambazo wananchi wanazo na bado hawajapata nafasi ya kuweza kutatuliwa changamoto hizo. Lakini jambo la tatu kabisa ni kwamba ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata haki zao za kisheria na kwa kufuata taratibu zilizopo na kwa kufuata utaratibu na maelekezo na elimu ambayo wanasheria kutoka Wizara ya Katiba na Sheria pamoja na wanasheria wa halmashauri wataweza kufanya kazi hiyo. Na kwa maana hiyo, kama nilivyoeleza kwamba kampeni itafanyika kwa muda wa siku 10 na itafanyika kwenye halmashauri zote tano. Kampeni hii ya Mama Samia Legal Aid ina kauli mbiu inayosema msaada wa sheria kwa haki, usawa, amani na maendeleo. Na kauli mbiu hii inaashiria azma ya Mheshimiwa Rais ya kulinda, kukuza na kutetea haki za wananchi wanyonge, lakini pia kupinga vitendo vya uvunjifu wa haki za binadamu, lakini pia kuelewesha kuhusu misingi ya utawala bora, kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia na kuendelea kuhamasisha na kuelimisha wananchi kuheshimu utawala bora na utawala wa sheria, ambayo yote hiyo ni misingi ya maendeleo ya nchi yetu ya Tanzania. Na kwa maana hiyo nitumie nafasi hii kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Katavi kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuridhia ufanyikaji wa kampeni hii, lakini nishukuru pia Wizara ya Katiba na Sheria kwa maana sasa ya kuratibu shughuli hii, lakini na kutupanga katika zamu hii au awamu hii ya mkoa wetu kuweza kufanya kampeni hii ya siku 10. Kampeni hii itafanyika katika halmashauri zetu zote tano za mkoa wa Katavi na itafanyika katika kata 10 na vijiji 10 kwa kila halmashauri. Na kwa maana hiyo, kwa ujumla wake kampeni hii itafanyika katika halmashauri tano, itafanyika katika jumla ya kata 45 mkoa mzima, na itafanyika katika mitaa 26 mkoa mzima, na itafanyika katika vijiji 114 katika mkoa mzima wa Katavi. Uzinduzi utafanyika katika viwanja vya Kashaulili kuanzia saa 2 asubuhi ya tarehe 24 Januari mwaka 2025 ambayo ni siku ya Ijumaa kesho kutwa. Niwaombe wananchi wote wa mkoa wa Katavi kujitokeza kwa wingi katika uzinduzi wa kampeni tarehe 24 mwezi Januari mwaka 2025 kuanzia saa 2 asubuhi katika viwanja vya shule ya msingi Kashaulili. Lakini nitoe rai kwa wananchi kujitokeza pia katika mikutano na miito mingine mbalimbali itakayofanyika kwenye maeneo yao kama nilivyotangulia kutaja, jumla ya kata 45, mitaa 26 na vijiji 114. Kwa hiyo kule pia wajitokeze kwa sababu lengo la kufanya kampeni hii ya Mheshimiwa Rais ni kwenda kuwagusa na kuwafikia wananchi na hasa wananchi wanyonge walioko maeneo ya pembezoni.
Lakini jambo lingine kwa wanahabari, kwanza niwashukuru kwa kuendelea kupeleka habari, taarifa mbalimbali na kupokea pia maoni ya wananchi wa mkoa wa Katavi na kuyafikisha kwenye ngazi husika. Na katika hili la Mama Samia Legal Campaign, niwaombe pia kufikisha ujumbe kwa wananchi wote wa mkoa wa Katavi kwamba tunawategemea sana, wajitokeze kwa wingi siku ya uzinduzi na wajitokeze kwa wingi kabisa katika maeneo ya kata zao, vijiji vyao na mitaa yao kwa ajili ya kushiriki kupata mafunzo, lakini pia kushiriki kueleza changamoto mbalimbali za kisheria zinazowakabili ambazo zitapatiwa ufumbuzi papo kwa papo, lakini zile ambazo hazitapatiwa ufumbuzi wa papo kwa papo zitachukuliwa na kuweza kufanyiwa kazi kwa haraka zaidi kwa kushirikiana Wizara ya Katiba na Sheria, lakini na wataalamu kutoka katika halmashauri zetu, pia na wataalamu kutoka Ofisi ya Mkuu wa Mkoa. Na kwa maana hiyo nimalizie kwa kueleza kwamba niwatake pia wale wataalamu wote kuanzia wizara na halmashauri zote ambazo wanakwenda kuifanya kazi hii wahakikishe wanafanya kazi hii kwa weledi mkubwa, kwa kutumia utaalamu wa hali ya juu, lakini kwa kuhakikisha kwamba wanawasikiliza vizuri kwa kutulia, wanawasikiliza vizuri wananchi wetu kwa kutulia, na baada ya hapo kuweza kuwashauri au kutatua changamoto mbalimbali ambazo wananchi wataweza kuzitoa, lakini na kuhakikisha kwamba jambo lolote lililowasilishwa na mwananchi pale linafanyiwa kazi na baadaye mwananchi huyo anapata mrejesho. Kikubwa wahakikishe wanafanya kazi hii kwa weledi mkubwa na wanafanya haki kwa kila mwananchi ambaye atapeleka swala lake kwa timu hii ya wataalamu ambayo itafanya kazi kwa muda wa siku 10. Niwakumbushe tena kwamba kauli mbiu inasema kwamba msaada wa kisheria kwa haki, usawa, amani na maendeleo. Na kwa maana hiyo niwakaribishe sana wananchi tarehe 24 Januari 2025 katika uzinduzi, na pia niwakaribishe sana katika kata zote, mitaa yote na vijiji vyote 114 ambavyo kampeni hii itakwenda kufanyika. Tuwe pamoja, wasikilize na kuelewa, na baada ya hapo watoe changamoto, na ninawahakikishia kwamba zitatatuliwa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu.